Atatupasha kuhusiana na namna hali ilivyo katika baadhi ya vituo vya afya katika sehemu hiyo na jinsi huduma zinavyoendelea kutolewa iwapo kama zinaendelea na mambo kama hayo, na kupata vyema kabisa. Francis Mtalaki, kunaendelea nini kuhusiana na huu mgomo wa wauguzi?
Naam, asante sana Ali Manzu. Kwa sasa hapa katika kaunti hii ya Mombasa ni kwamba shughuli zinaendelea, lakini kwa minajili ya wale ambao ni wauguzi na Wakenya ambao huja katika hospitali hizi za umma ambazo zilikuwepo hapa, kwa upande fulani wanapata hali ya mshike mshike kuweza kupata huduma. Na tumeweza kuzunguka baadhi ya hospitali za umma ambapo Wakenya kama hapa tulipo katika hospitali kuu ya Coast General, hospitali ambayo ni muhimu sana si katika kaunti hii ya Mombasa ila katika kaunti sita, ikizingatia kwamba wagonjwa wengi katika kaunti mbalimbali huja hapa katika hizi kaunti sita ambazo zipo katika kaunti hii ya Mombasa kupata huduma muhimu hasa katika masuala ya matibabu. Na ili kuweza kupata jibu lako, basi nipo na katibu mkuu wa chama cha wauguzi ambaye ni Peter Maroko, iwapo anaweza kusonga karibu nami hapa tuweze kumumunya mawili matatu. Peter Maroko, imekuwa ni miezi miwili na zaidi sasa ambapo kumekuwa na mgomo wa wauguzi. Hali iko vipi?
Hali inazidi kuwa mbaya zaidi kwa sababu ukiangalia leo ni siku ya 80 kutoka turejelee ule mgomo wetu ambao ulikuwa nao mwaka jana mwezi wa Disemba, na hali ni mbaya. Ukiangalia wagonjwa wengi wamepoteza maisha yao. Ukiangalia hata katika social media, ukiangalia watu wanalalamika kuhusu huduma za afya, na ni kwa sababu kwamba serikali haijapata kushughulikia hili jambo kwa hali ya haraka ili tuweze kurejelea kazini. Tumeweza kuwa na mazungumzo kadhaa, lakini hatujakuwa na mwafaka wowote kuhusu hili jambo la mgomo wa wauguzi. Na tunavyosema hata jana vile mwenzetu katibu mkuu alivyosema kutoka Nairobi ni kwamba sisi kama wanachama cha wauguzi tuko tayari kuzungumza na serikali, na tungeomba kwamba the Council of Governors, kwa sababu ndio ambao wanaongoza kwa mazungumzo haya, kwamba waitishe mkutano kwa dharura ili tuweze kuzungumza na tukuwe na mwafaka ambao utatusaidia kurejelea kazini na tuwe na mapatano ambao tungeweza kuyaregister kama collective bargaining agreement ili sisi kama wauguzi turudi kazini na tuendelee kuhudumia wananchi.
Lakini tunazungumza mazungumzo haya wakati ambapo magavana wengi wanaendelea kuapisha na wengine wamekwisha kula kiapo. Na tutakapokuwa na baraza jipya la magavana, nyinyi mnatarajia nini?
Tunatarajia kwamba kulingana na venye tumeona kura zilipigwa, magavana wengi ambao wengine walikuwa ni vikwazo kwa mazungumzo, wengine wamepata kwenda nyumbani. Kwa hivyo tungeomba kwa vile sasa yule chair wa Council of Governors ambaye ni Governor Nonoka, ambayo bado ni governor wa Turkana sai, kwa sababu yeye bado alibaki, tungeomba kwamba aitishe mkutano na uwe wa dharura ndio tuweze kuketi chini na wao tuzungumze, tuwe na mwafaka. Kulingana na yale mazungumzo tulikuwa nayo ya mwisho, tunajua kwamba serikali kwa upande wa Council of Governors walibadilisha wale negotiators ambao walikuwa, na ikawa sasa si jambo ambalo tulichukulia vizuri. Kwa hivyo tungeomba kwamba warejelee mazungumzo na wakiwa na roho ya kumaliza huu mgomo. Isiwe ni kwamba tunapelekana mbele na nyuma. Ukiona ni kwamba Council of Governors wameweza kucheza mpira ambao hatujaufurahia. Tukiwa tuna mazungumzo nao hapa, wanazungumza na wenzetu ambao wanadai kwamba ni viongozi wa wanachama cha wauguzi, lakini ukiangalia katika ile register yetu ama ukiangalia hata watu ambao wako registered kama viongozi hawako. Lakini Council of Governors inazidi kuzungumza nao watu na wanaleta mfaragano kati yetu na sisi, I mean kati yetu na Council of Governors.
Labda ukizungumza hilo nimlete Bwana Stanley hapa aweze kuzungumza mengi kuhusiana na hili. Nyinyi mmekuwa kwa mgongo katika muda mrefu, lakini inaonekana kuna nyufa ndani yenu nyinyi wenyewe. Ndio sababu labda tatizo hili limekuwa kwa urefu.
Okay. Nyufa hizo si kwamba ati ni uongo, hakuna, ziko, lakini hizo ni mambo ya internal problems. Watu wanaoziongeza zaidi ni hawa Council of Governors. Wanawatumia wale watu ambao si members wetu kuwaita viongozi ambao walikataliwa na viongozi, walikataliwa hata na wauguzi, lakini wamewekwa ndani hati wao part of the negotiators, ambapo si sawa. Sasa nyufa hizo zinazidi kuongezwa na hawa Council of Governors, lakini kwetu sisi tunajua jinsi ya kusolve haya mambo. Tuko na leadership, SG yuko ambao ndo aliitisha mgomo na ndio mwenye kukatisha mgomo.
Na kwa sasa ni siku 80, na tukiangalia kwamba katika masuala ya katiba na kile ambacho kazi mnayoifanya na umuhimu kwa Mkenya wa kawaida, hamuoni kwamba Wakenya wanazidi kufariki na nyinyi tu mko nyumbani?
Swala hilo ni nzuri sana. Kwanza, kitu cha kwanza tuelewe kwamba mwaka huu wote mgomo wa daktari ulikuwa miezi 3, wauguzi nao wanaelekea miezi 3. Tuko mwezi wa 8, ni kumaanisha mwaka huu mzima mwananchi wa kawaida ile huduma amepata kwa serikali ni mwezi mmoja tu ama miezi 2 peke yake. Ni mwananchi wa kawaida angeshtaki serikali, angeenda kwa street, si daktari ama muuguzi aende kwa street. Akishanyimwa hizo huduma, ni aseme ile budget mlieka ya huduma miezi hii yote 6 hatujaipata, serikali yetu iko wapi? Kwa nini inyamazie? Inakuwa sasa ni siasa peke yake. Si sawa kwa mwananchi wa kawaida. Kwetu sisi kugoma kwetu ni kwa halali. Tuliitisha na tukawaelezea na tukawapa stakabadhi zote zinazofaa, wakajua kwamba tunaenda kugoma. Kitu tunachokigomea kilikuwa kishaongelewa na kikathibitishwa kila kitu, ilibaki signing. Lakini kwetu Kenya tunalala siasa, tunakula siasa, tunaugua siasa, kila kitu ni siasa. Ndio maana mwananchi ana
Tuje nyumbani, labda hapa katika kaunti ya Mombasa, nyinyi mmeweza kukuwa na mazungumzo yote ikizingatiwa kwamba hii ni serikali iliyokuwepo, ipo kwa sasa na itaendelea kuwa?
Jambo ni kwamba mgomo huu ni wa national, haukuwa wa kaunti. Hata wanaporusha kwamba kila kaunti iongee nao si sawa, kwa sababu CBA ni kitu ya national na ilikuwa negotiated nationally, na Council of Governors wanaelewa jambo hilo. Wanapoingiza SRC wanaelewa jambo hilo, wanapoingiza chama zingine zote zinazohusika wanaelewa na kila kitu. Kwa hivyo si mambo ya county iongee, county iongee, ni national and they should approach it nationally and finish it nationally. Yes.
Wewe unaona labda kutakuwa na mwafaka?
Mwafaka huko, na tunajua CBA itasainiwa, lakini wanafanya mwananchi wa kawaida anazidi kuteseka.
Wa kulaumiwa ni nani?
Wakulaumiwa ni serikali. Kwanza Council of Governors ndio kulaumiwa zaidi, kwa sababu ni kitu walinegotiate na wakaagree, ilibaki tu signing ndio wakaanza kuirusha huku na kule. Wao ndio kulaumiwa.
Lakini kwa upande mwingine baraza la magavana linasema kwamba ni kwa SRC waweze kutia chapa na kusema kwamba hii iko sawa na mishahara, lakini wewe unaona kwamba kile ambacho mlikuwa mnahitaji kwa Mkenya wa kawaida ataweza kukimudu kuweza kuwalipa nyinyi?
Wataweza tena vizuri sana. Mara ya kwanza walianza kuingiza siasa kwamba ati ni bilioni 40 zatakikana. Ilikuwa si sawa. Ilikuwa ni bilioni 7 tu zatakikana. 7.2, 7.2 ndio zilitakikana peke yake. Lakini wakaingiza siasa kwamba ni bilioni 40 kutafuta ile huruma kwamba wasingeweza kulipa. Lakini pesa hizo kulipwa ni rahisi, si kazi kubwa. Kama kweli wanataka health ifikie ile kiwango wanachokitaka, kwa sababu CBA si mishahara peke yake, ni standards of health kuimprove kwa mwananchi wa kawaida.
Mwisho kabisa, labda ni kwa sasa miezi miwili nafahamu mmekula mishahara, lakini kazi hamjafanya, itakuwaje?
Si sawa. Mombasa ni kweli, Mombasa County watu hawajalipwa, lakini kuna county kadhaa zishalipa so far. Na si kwamba ati mgomo ulikuwa si halali. Hiyo ni kwamba mshahara bado tutalipwa. Hata wasema wanakaa nazo, ilikuwa budgeted for and it was legal. Walipewa stakabadhi za mgomo na kila kitu wanajua. Kwa hivyo mshahara utapewa. Si kwamba ati si sawa, kwa nini tupate mshahara na hatukufanya kazi? Tungependa watatue hilo jambo mapema zaidi, lakini wao ndo waliingia ku campaign, wakasahau jambo hilo, wakaona si muhimu.
Asante sana kwa muda wako. Na mtazamaji, hao basi ni baadhi ya viongozi kutoka chama cha wauguzi hapa katika kaunti ya Mombasa wakizungumza nasi, na jinsi Manzu ulivyowasikia wanasema kwamba wana matumaini kwamba serikali ya kitaifa pamoja na tume ya kuratibu mishahara ambayo ni SRC pamoja na baraza la magavana kwamba wataweza kuja kwa pamoja na kukaa mkao ili kuona kwamba tatizo hili limeweza kupata suluhu ya kudumu. Lakini muhimu kwao ni kwamba matakwa ambayo wanahitaji yameweza kushughulikiwa, hasa mishahara na marupurupu ambayo yapo katika ule mkataba waliweza kutia sahini na baraza la magavana. Kutoka hapa kaunti ya Mombasa, hali inaonekana kwamba Wakenya bado wanazidi kutaabika, hasa Mkenya wa kawaida ambaye kwa njia moja au nyingine hawezi kuenda katika hospitali zile zingine za kibinafsi kuweza kujipatia matibabu. Na jinsi wanavyosema kwamba katika mwezi miwili kuna wale ambao wameweza kupata mishahara yao, lakini kwa sasa katika kaunti hii ya Mombasa bado hawajapata lile donge la mwisho wa mwezi. Ali Manzu.
Naam, asante sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo ambayo inaangazia ule mgomo wa wauguzi unaoendelea kitaifa.
Cha msingi hapa kuchukua nyumbani ni kwamba bado wanashinikiza kutiwa sahihi ule mkataba wao wa maelewano, angalau utaleta afueni sio kwa wakazi wa sehemu fulani peke yake ama wauguzi wa sehemu fulani, bali taifa zima kwa ujumla. Na shinikizo hapa wakizitoa kwamba wako tayari na mgomo huo kuumaliza iwapo watakaa chini na matakwa yao yatakuwa ni yenye kuangaziwa. Mtazamaji.